Tumsifu Yesu Kristo, watu wa Mungu aliye hai. Karibuni sana mahali hapa kwa ajili ya kuendelea na kipindi chetu hiki kizuri cha usomaji wa neno la Mungu kwa njia ya sauti. Karibuni sana wapendwa, mtakuwa nami Mwalimu Petro kuendelea kukuletea usomaji huu wa neno la Mungu, kwa sababu kumbuka, neno la Mungu ndiyo uzima wetu na ndiyo uhai wa maisha yetu. Karibuni sana wapendwa, naomba uandae Biblia yako karibu, ili pindi tutakapoanza usomaji huu wa Biblia uwe unafuatilizia kwenye Biblia yako, na Mungu akusaidie kile unachokifuatilizia kiweze kujenga nafsi yako. Lakini pia ni muhimu ukawa na daftari pembeni, ili ile mistari itakayokuwa inakugusa sana utakuwa unaiandika na kuweza kuisoma na kuirudia mara kwa mara kwa ajili ya kujijenga zaidi kiroho na kimwili kwa utukufu wa Mungu. Tufungue kwa sala ili tuanze rasmi kipindi chetu. Kwa jina lako Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mungu tunakushukuru, tunasema asante kwa ajili ya siku ya leo ambao Bwana unatupa nafasi ya kuweza kuanza rasmi kusoma neno lako la uzima. Tunaomba Roho Mtakatifu ukawe pamoja na sisi, ukasimame kama mwanga wetu na nuru yetu, ili Bwana tunapolisoma neno lako tupate kulielewa katika sifa na utukufu wa jina la Yesu. Karibu Roho Mtakatifu tusimamie, karibu Roho wa uzima utuwezeshe, katika jina la Yesu Kristo, na watu wote tuseme amen. Watu wa Mungu, tunasoma kitabu cha Mwanzo na siku ya leo tutasoma ile sura ya 45 na sura ya 46, ambapo katika sura ya 45 tutapata nafasi ya kujifunza juu ya Yusufu amejulikana na nduguze na anamwalika babaye. Namna Yusufu ambavyo aliweza kujitambulisha kwa ndugu zake na namna anavyotoa mwaliko wa baba yake apelekwe Misri. Lakini pia tutaangalia maandalizi ya safari ya Yakobo kuelekea Misri. Pia tutapata nafasi kwenye ile sura ya 46 kuweza kuona namna ambavyo Yakobo anamuona Yusufu kwa mara nyingine, maana alimpoteza kwa muda mrefu, alizani kipenzi cha moyo wake Yusufu amefariki, kumbe yuko hai. Lakini pia tutapata nafasi ya kuona mpango mkakati wa Yusufu na familia yake ile ya Yakobo kukaa huko Gosheni katika nchi ya Misri. Farao anaachilia hiyo nafasi kwao. Karibuni sana wapendwa, mko nami Mwalimu Petro, na tuungane na ndugu zetu wa Word Project tuanze usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti.
Mlango wa 45. Hapo Yusufu hakuweza kujizuia mbele ya wote waliosimama karibu naye, akapiga kelele na kusema, mwondoeni kila mtu mbele yangu. Wala hakusimama mtu pamoja naye Yusufu alipojitambulisha kwa nduguze. Akapaza sauti yake akalia, nao Wamisri wakasikia, watu wa nyumba ya Farao nao wakasikia. Yusufu akawaambia ndugu zake, mimi ndimi Yusufu, baba yangu angali hai bado? Wala ndugu zake hawakuweza kumjibu, maana waliingiwa na hofu mbele yake. Yusufu akawaambia ndugu zake, karibuni kwangu. Basi wakakaribia. Akasema, mimi ni Yusufu ndugu yenu, ambaye mliniuza kwenda Misri. Basi sasa msihuzunike, wala msiudhike nafsi zenu kuniuza huku, maana Mungu alinipeleka mbele yenu kuhifadhi maisha ya watu. Maana miaka hii miwili njaa imekuwa katika nchi, na iko tena miaka 5 isiyo na kulima wala kuvuna. Mungu alinipeleka mbele yenu kuwahifadhia masazo katika nchi, na kuwaokoa ninyi kwa wokovu mkuu. Basi si ninyi mlionipeleka huku, ila Mungu, naye ameniweka kama baba kwa Farao, na bwana katika nyumba yake yote, na mtawala katika nchi yote ya Misri. Fanyeni haraka mwendee baba yangu, mkamwambie, hivi ndivyo asemavyo mwanao Yusufu, Mungu ameniweka kuwa bwana katika Misri yote. Basi unishukie, usikawie. Nawe utakaa katika nchi ya Gosheni, utakuwa karibu nami, wewe na wanao na wana wa wanao, na wanyama wako, ng'ombe zako, na yote ulio nayo, nami nitakulisha huko. Maana bado imesalia miaka 5 ya njaa, usije ukaingia katika uhitaji, wewe na nyumba yako na yote ulio nayo. Na tazama, macho yenu yanaona, na macho ya ndugu yangu Benyamini, ya kwamba ni kinywa changu mimi kinachosema nanyi. Nanyi mtamwarifu baba yangu habari za fahari yangu yote katika Misri, na za vyote mlivyoviona, mkafanye haraka kumleta huku baba yangu. Akaanguka shingoni mwa ndugu yake Benyamini, akalia. Benyamini naye akalia shingoni mwake.
Akawabusu ndugu zake wote, akalia nao. Baada ya hayo nduguze wakazungumza naye. Habari ikasikika nyumbani mwa Farao kusema, ndugu zake Yusufu wamekuja. Ikawa vyema machoni pa Farao na machoni pa watumwa wake. Farao akamwambia Yusufu, uwaambie ndugu zako, fanyeni hivi, wachukuzeni mizigo wanyama wenu, mwondoke mwende nchi ya Kanaani. Kisha mkamtoe baba yenu na watu wa nyumbani mwenu, mkanijie, nami nitawapa mema ya nchi ya Misri, nanyi mtakula unono wa nchi. Nawe umeamriwa, fanyeni hivi: twalie magari katika nchi ya Misri kwa watoto wenu wadogo na wake zenu, mkamchukue baba yenu mje. Wala msivisumbukie vyombo vyenu, maana mema ya nchi yote ya Misri ni yenu. Hivyo walivyofanya wana wa Israeli. Yusufu akawapa magari kama Farao alivyoamuru, akawapa na chakula cha njiani. Akawapa kila mtu nguo za kubadili, lakini Benyamini alimpa fedha 300 na mavazi 5 ya kubadili. Na babaye akampelekea kama hivi: punda 10 waliochukua mema ya Misri, na punda wake 10 waliochukua nafaka na mikate na chakula kwa babaye njiani. Akaagana na ndugu zake, wakaenda zao. Naye akawaambia, msigombane njiani. Wakatoka Misri, wakafika nchi ya Kanaani kwa Yakobo baba yao. Wakampasha habari wakisema, Yusufu angali hai, naye ndiye mtawala katika nchi yote ya Misri. Moyo wake ukazimia, kwa sababu hakuwasadiki. Wakamwambia maneno yote ya Yusufu aliyowaambia. Na alipoona magari aliyoyapeleka Yusufu ili kumchukua, roho ya Yakobo baba yao ikafufuka. Israeli akasema, yatosha, Yusufu mwanangu angali hai, nitakwenda nionane naye kabla sijafa. Mlango wa 46. Akasafiri Israeli pamoja na yote aliyokuwa nayo, akaja Beersheba, akamchinjia sadaka Mungu wa Isaka babaye. Mungu akanena na Israeli katika ndoto ya usiku, akasema, Yakobo, Yakobo. Akasema, mimi hapa. Akasema, mimi ni Mungu, Mungu wa baba yako. Usiogope kushuka mpaka Misri, maana nitakufanya uwe taifa kubwa huko. Mimi nitashuka pamoja nawe mpaka Misri, nami nitakupandisha tena bila shaka, na Yusufu ataweka mkono wake juu ya macho yako. Yakobo akaondoka kutoka Beersheba. Wana wa Israeli wakamchukua baba yao na watoto wao wadogo na wake zao katika magari aliyoyapeleka Farao ili kumchukua. Wakatwaa na wanyama wao na mali zao walizokuwa wamezipata katika nchi ya Kanaani, wakaja Misri, Yakobo na uzao wake wote pamoja naye, wanawe na wana wa wanawe pamoja naye, binti zake na binti za wanawe na uzao wake wote aliwaleta pamoja naye mpaka Misri. Haya ndiyo majina ya wana wa Israeli walioingia Misri, Yakobo na wanawe: Rubeni mzaliwa wa kwanza wa Yakobo. Na wana wa Rubeni, Hanoki na Palu na Hesroni na Karmi. Na wana wa Simeoni, Yemueli na Yamini na Ohadi na Yakini na Sohari na Shauli mwana wa mwanamke Mkanaani. Na wana wa Lawi, Gershoni na Kohathi na Merari. Na wana wa Yuda, Eri na Onani na Shela na Peresi na Zera. Lakini Eri na Onani walikufa katika nchi ya Kanaani. Na wana wa Peresi ni Hesroni na Hamuli. Na wana wa Isakari, Tola na Puva na Yashubu na Shimroni. Na wana wa Zabuloni, Seredi na Eloni na Yaleeli. Hao ndio wana wa Lea aliyomzalia Yakobo katika Padan Aramu, na Dina binti yake. Nafsi zote za wanawe na binti zake walikuwa 33. Na wana wa Gadi, Sefoni na Hagi na Shuni na Esboni na Eri na Arodi na Areli. Na wana wa Asheri, Imna na Ishva na Ishvi na Beria na Sera mbulao. Na wana wa Beria Ni Heberi na Malkieli. Hao ndio wana wa Zilpa ambaye Labani alimpa Lea binti yake, naye akamzalia Yakobo hao nafsi 16. Wana wa Raheli mkewe Yakobo, Yusufu na Benyamini. Walizaliwa kwake Yusufu katika nchi ya Misri, Manase na Efraimu, aliyomzalia Asenathi binti Potifera kuhani wa Oni. Na wana wa Benyamini, Bela na Bekeri na Ashbeli na Gera na Naamani na Ehi na Roshi na Mupimu na Hupimu na Ardi. Hao ndio wana wa Raheli aliyomzalia Yakobo, nafsi zote walikuwa 14. Na wana wa Dani, Hushimu. Na wana wa Naftali, Yaseeli na Guni na Yaseri na Shilemu. Hao ndio wana wa Bilha ambaye Labani alimpa Raheli binti yake, naye akamzalia Yakobo hao, nafsi zote walikuwa 7. Nafsi zote waliokuja pamoja na Yakobo mpaka Misri, waliotoka viunoni mwake, bila wake na wanawe Yakobo, nafsi zote walikuwa 66. Na wana wa Yusufu aliozaliwa katika Misri walikuwa nafsi 2. Nafsi zote za nyumba ya Yakobo walioingia Misri walikuwa 70. Yakobo akampeleka Yuda mbele yake kwa Yusufu, ili amuongoze njia mpaka Gosheni. Wakaja mpaka nchi ya Gosheni. Yusufu akatandika gari lake, akapanda kwenda kumlaki Israeli babaye huko Gosheni. Akajionyesha kwake, akamwangukia shingoni, akalia shingoni mwake kitambo kizima. Israeli akamwambia Yusufu, na nife sasa, kwa kuwa nimekuona uso wako, ya kuwa ungali hai. Yusufu akawaambia ndugu zake na watu wa nyumbani mwa baba yake, nitapanda mimi nimpashe Farao habari. Nitamwambia, ndugu zangu na watu wa nyumbani mwa baba yangu waliokuwa katika nchi ya Kanaani wamenijia, na watu hao ni wachungaji, maana wamekuwa watu wa kuchunga wanyama, nao wameleta kondoo zao na ng'ombe zao na yote walionayo. Itakuwa Farao atakapowaita na kuwauliza, kazi yenu ni nini? Semeni, watumwa wako tumekuwa wachunga wanyama tangu ujana wetu na hata leo, sisi na baba zetu. Pate kukaa katika nchi ya Gosheni, maana kila mchunga wanyama ni chukizo kwa Wamisri.